Moja kati ya watu ambao mwaka mpya umewaanzia vibaya kweli kweli basi ni msanii Nandy, mama yake na Naya roho ya Billnass, na yote ni kutokana na ajali aliyoipata usiku wa kuamkia mwaka mpya. Nazungumzia usiku wa tarehe 31 mwezi wa 12 kuamkia tarehe 1 ya mwezi wa kwanza. Wengi sana walikuwa sehemu mbalimbali wakishangilia, wakikesha kuusubiri mwaka mpya. Hata Nandy pia ilikuwa hivyo hivyo, alialikwa kwenye show pale kutumbuiza na Marioo akapata ajali. Ni jambo ambalo wengi sana limewashangaza na kuwashtusha, na mpaka sasa hivi mambo ni mengi kweli kweli yanaongeleka huko mtandaoni, huku wengine wakimpuliza pamoja na kumng'ata. Yani hapo hapo unamng'ata na kumpuliza kwa sababu ya kile ambacho kimetokea, lakini na yeye pia ameaddress kila kitu, ameeleza sababu ya yeye kupata hiyo ajali. Ndiko hapo sasa watu wakatumia ni kama fimbo ya kumchapia baada ya kumpa pole. Wengine wanampa pole, lakini huku wanaendelea kumsema na mambo mengine kama hayo. By the way, afya yake kwa sasa inaendelea vizuri baada ya kuanguka pale jukwaani, alikimbizwa hospitali na kuna picha ambazo ameweza kuzishare akiwa ni kama amefungwa hivi kanyula, kwa maana kwamba ni drip kwa ajili ya kupata matibabu. Snapchat yake pia ameweza kushare akionyesha hali yake, lakini pia hata kupitia kwenye Instagram page yake amepata kushare video ya tukio zima lilivyotokea pale alipokuwa akiperform kabla ya kupata ajali na alivyopata ajali. Akaandika caption nzito kweli kweli, huku akieleza sababu za yeye kuanguka. Tukio lililotokea si mara ya kwanza kulishuhudia. Tunakumbuka hata Sumbawanga kwenye Wasafi Festival Diamond Platnumz alianguka. Ziko sababu ambazo watu wengi waliziaddress kwamba sababu ya ule mji alioenda na kadhalika, lakini ni ajali tu kazini. Wengi sana wanakutwa na hiyo kasumba. Kuna wengine wakianguka hawaamki, kwa maana kwamba wanapoteza maisha hapo hapo. Kuna wa huku Tanzania tumewashuhudia, lakini hata wengine wa nje bana, matukio kama hayo yakitokea huwa wanapoteza kabisa uhai, na ndio maana watu wengi sana walikuwa na wasiwasi juu ya tukio hili mpaka pale Nandy alivyopaza sauti yake kueleza hali yake kwa sasa ikoje mara baada ya tukio hilo. Sasa Nandy ameelezaje na watu wamelipokeaje? Kupitia kwenye Instagram page yake tangu siku ya jana aliweza kushare posti kadha wa kadha. Kwanza kuna hii hapa ambayo aliposti akiwa kule hospitali. Yes, kuna moja ambayo aliposti akiwa kule hospitali akaandika God thank you, kwa maana anamshukuru Mungu wake. Lakini pia kupitia kwenye Snapchat yake pia ameweza kushare posti ambayo ameandika hivi: asanteni sana kwa pole zenu, nawapenda sana, Mungu ni mwema, naendelea vizuri. Asanteni sana kwa pole zenu, nawapenda sana, Mungu ni mwema, naendelea vizuri. Ni posti ambayo ameishia kupitia Snapchat yake. Lakini vile vile pande za Instagram ameweza kushare posti hii hapa ambayo imeeleza namna tukio zima ilivyokuwepo, akiambatanisha na ile video ama video clip ambayo alivyokuwa akiperform pale, akaanguka na kubebwa. Alianguka alafu akaangusha kilio pale, kwa maana kwamba ameumia kweli kweli mpaka kupelekwa hospitali kwa matibabu na kadhalika. Ndio maana wengi walikuwa na wasiwasi. Nandy ameandika hivi: nimepokea salamu nyingi sana za pole, nashukuru kwa upendo wenu, japo maswali yamekuwa ni mengi, niwatoe wasiwasi. Jana ilikuwa siku nzuri sana na mbaya kiasi, kutokana na mchoko wa majukumu ya kazi nilikosa nguvu ya kuendelea na show. Naendelea vizuri, namshukuru Mungu, nawatakia heri ya mwaka mpya na mafanikio mema kwa kila mtu. Sijui umemuelewa, ameandika kwa herufi kubwa. Ngoja nirudie kusoma kile ambacho amekiandika. Nimepokea salamu nyingi sana za pole, nashukuru kwa upendo wenu, japo maswali yamekuwa ni mengi, niwatoe wasiwasi. Jana ilikuwa siku nzuri na mbaya kiasi kutokana na mchoko wa majukumu ya kazi, nilikosa nguvu ya kuendelea na show. Naendelea vizuri, namshukuru Mungu, nawatakia heri ya mwaka mpya na mafanikio mema kwa kila mtu. Kwa hiyo hapa ni kama amewashukuru watu kwa namna walivyokuwa na ile roho ya upendo, kuuliza hali, kutaka kujua kwamba Nandy anaendeleaje kwa sasa, ndio ushabiki mzuri. Kwa hiyo anashukuru, lakini pia kumekuwa na maswali mengi kwamba imekuwaje, yani Nandy sasa apona ama ni vipi na ni kwa nini ameanguka. Unajua ni vitu kama hivyo vikitokea lazima kila mmoja anajiuliza, wengine wanajipa majibu, wengine ndio hivyo wanasubiri waweze kupewa majibu kamili. Sasa Nandy hapa ni kama ametoa sababu ya yeye kwamba yani haikuwa siku nzuri na wala haikuwa siku mbaya, kwa sababu alikuwa na mchoko wa majukumu ya kazi. Kwa hiyo alikosa ile nguvu ya kuendelea na ile show, ndo maana akaanguka. Kwa hiyo sababu ya yeye kutoweza kuendelea na show na kuanguka, kupoteza nguvu, ni amechoka. Yani ametoka kwenye show. Kumbuke kwamba juzi kati hapa Nandy alikuwa zake Dubai.
Hajakaa sawa, akaenda kwenye show hii mara show hii, kwa hiyo ni mchoko, hakuweza kupumzika, alafu pale usiku ule akatumbuiza. Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho kimesababisha wengi sana wamseme Nandy, we pesa zote ulizokuwa nazo bado tena unaenda kwenye show, kwa nini usijali afya yako? Kwani pesa ni kitu gani? Ungepata muda wa kupumzika. Kama huyu hapa, mara baada ya Nandy kusema hivyo, akacomment akasema ungepumzika, yani upumzikege na wewe, show nyingi mfululizo sio vizuri. Yani kamng'ata kabisa, yani kamponda kabisa, mbio upumzikege na wewe, yani hajatoa hata pole, show nyingi mfululizo sio vizuri. Lakini mwingine akacomment akasema pole sana, nilisema hujapumzika, nilisema hujapumzika mimi, wala umetoka kwenye show umekuja kwenye show, muwe mnapumzika, hela zipo, muhimu uzima mama Naya, akamwambia hivyo. Lakini Lulu Diva hapa akacomment akasema my mama Naya keep moving. Mwingine huyu ni Mami Baby TZ akaandika Mungu ni mwema, pole Nandy. Lakini Mina Ali naye akaandika keep moving. Wema Sepetu naye akuwa mbali ameachilia hapo comment yake. Lakini pia kuna Petimani wa Kuache ameandika pole sana Shem. MC Garabi naye pia ameweka hapo komenti zake za viuaua. Kuna huyu hapa ambaye ni Miriam Odemba akaandika pole sana kipenzi changu, Mungu yupo pamoja nawe, ila uwe unatenga muda wa kupumzika Nandy, akamwambia hivyo. Wengi sana wamempa pole. Wengi sana wamempa pole. Huyu hapa anasema that's what we all wanted to hear, maana tumeona watu wengi wakianguka jukwaani na wengine mpaka kupoteza maisha. Good to hear that from you. Have a speedy recovery, taifa linakutegemea. Kwa hiyo ndo hii anasema ni hii ni taarifa ama hiki ni kitu ambacho tulitamani kukisikia, maana ameshuhudia watu wengi sana tukio kama hilo linawakuta, wanaanguka jukwaani na wengine wanapoteza maisha. Kwa hiyo ni kitu ambacho kweli kabisa wengi sana walikuwa wana wasiwasi nacho. Mwingine akasema kwamba pole mpambanaji, tunakupenda pia, happy new year and you too. Mwingine akamwambia jitahidi upate muda wa kupumzika mama Naya. Lakini mwingine akacomment akasema pole sana my sister, ndo mitihani ya kazi, hata sisi madereva ndo siku nyingine tunapindua magari, kikubwa ni uzima, hakuna kazi rahisi katika dunia. Mungu azidi kukupa nguvu na uendelee na majukumu mengine inshallah. Lakini mwingine akaandika muwe mnapumzika hata kama ndo sisi Wachaga tunapenda ila sio kivyo. Mwingine akamwambia pole Queen, lakini mwingine akamwambia Nandy pole kipenzi, Mungu aendelee kukulinda. Huyu anaandika pole Nandy, yani nilivyoona unaanguka niliogopa hadi mwili ukatetemeka sana. Mwenyezi Mungu akulinde dada mpambanaji. Mwingine akaandika pole Nandela nakupenda. Hivyo yani kwa wengi sana wameachilia komenti zao za pole. Hiyo ni kama ajali nyingine tu kazini. Na akamwambia ajali kazini pole, na wengine tumefurahi umepona. Lakini mwingine akamwambia ujipe na muda wa kutosha wa kupumzika, mwili hausemi, get well soon my favor. Mwili hausemi, yani ukiona tu ile hali ya uchovu unaweza ukajitia moyo kwamba naweza, alafu lolote lile linaweza likakutokea. Mwingine akasema aisee ninavyokupenda sikutaka likukute baya, nilikuwa tu na ni uchovu juzi tu, yani nilikuwa tu ni uchovu juzi tu, ulikuwa Dubai hujapumzika. Yani anamaanisha kwamba nilijua tu ni uchovu juzi ulikuwa Dubai hujapumzika, ila pia uje kwa Mwamposa upate mambo zaidi. Kwa hiyo amemwalika kule kwa Mwamposa aweze kupata maombi. Mwingine anamwambia pole sana mama Naya na vitu vingine kama hivyo. Basi unaweza kuendelea kuachilia neno la pole kwa Nandy licha kwamba tayari ametutia moyo kwamba anaendelea vizuri, kwa sababu hizi zote posti ni yeye ndiye ambaye amezishare kwenye Instagram page yake, akiwashukuru watu kwa upendo na kuwaondoa wasiwasi, huku akiaddress sababu ya yeye kuanguka jukwaani kwamba ni uchovu, haikuwa siku nzuri wala mbaya, ni kwa sababu tu ya mchoko wa majukumu ya kazi. Kwa hiyo alikosa nguvu ya kuendelea na show na ndo hivyo akaweza kuanguka. Kwa hiyo anaendelea na matibabu, lakini anatuambia kwamba anaendelea vizuri. Neno moja kwa Nandy, endelea kuburudika na habari zetu hapa Marjo Media. Mary Joseph nikutakia.